Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo, Sabasaba, wowo, wowo, tufurahie Sabasaba, wowo.
Mtazamaji wa TBC1, kwa mara nyingine tena na kukaribisha katika mfululizo wa vipindi kutoka katika maonesho ya 47 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam maarufu Sabasaba. Mimi ni Flora Mwano na muda huu nimeingia ndani ya banda la Selous. Ndani kabisa nimekutana na halmashauri ya manispaa ya Temeke. Ni miongoni mwa washiriki wa maonesho ya mwaka huu na wanatuambia wameleta mambo mengi na mazuri kwa ajili yako wewe ambaye unatembelea maonesho ya mwaka huu. Karibu sana afisa habari kutoka halmashauri ya Temeke, Shalua Mpanda. Tuambie kwa nini mko hapa na mnawafikiaje wa Tanzania?
Katika maonesho haya tumejaribu kusogeza huduma karibu kwa wananchi, zile ambazo walikuwa wanapaswa wasogee au wafike pale manispaa Temeke, lakini katika maonesho haya tumeletea huduma karibu, kwa sababu hapa katika banda letu la manispaa Temeke kama unavyoona kuna maafisa ambao shughuli zao kubwa ni kutoa leseni za biashara, leseni za viwanja, makazi, pamoja na tuna bima ya afya ya jamii ambayo imeboreshwa. Lakini mbali na hapo vile vile tuna vikundi vya wajasiriamali ambavyo vimewezeshwa na manispaa ya Temeke katika zile asilimia 10 za mikopo ile ya vijana, wanawake na watu wenye makundi maalum.
Hawa waliowezeshwa ni makundi yote yale, wakina mama, vijana na wenye ulemavu.
Kabisa ni makundi yote matatu kwa asilimia 4 4 kwa 2.
Na ubora wa bidhaa hizi tunafahamu zinazalishwa hapa, malighafi wanazitoa wapi na ni kwa namna gani zinakidhi viwango?
Ukiangalia bidhaa nyingi ambazo zipo hapo ambazo zimetengenezwa nyingi ni za kiasili. Utakuta kuna hata tukitembea baadaye utaweza kuona kwamba bidhaa nyingi ambazo zimetengenezwa, kwa mfano kuna siagi ni, lakini zimetengenezwa kwa vitu vya asili ambavyo vina manufaa kwa mwili wa binadamu.
Asante sana, ngoja tutembee pamoja ili tuweze kushuhudia. Nianze kwanza kwa kuangalia sekta ya afya, ni kwa namna gani halmashauri ya manispaa ya Temeke inazingatia kuhakikisha kwamba wakazi wake wanakuwa na afya bora. Tunaambiwa hapa ni huduma ya afya iliyoboreshwa. Karibu sana, jitambulishe na utuambie huduma mnazozitoa hapa.
Asante. Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina anaitwa Christian William Isoloka, ni mratibu wa bima ya afya ya jamii iliyoboreshwa kutoka manispaa ya Temeke. Huduma ninazozitoa hapa ni huduma za bima ambazo huduma yetu imebezi sana katika kupata ushauri wa daktari pamoja na utabibu. Lakini pia bima yetu inatoa huduma ya upimaji mambo ya x-ray na ultrasound, lakini pia vipimo vya maabara, lakini pia bima hii ya kina mama kujifungua bado ina cover na dawa pia. Lakini sambamba na hilo, huduma hii inatolewa kuanzia ngazi ya zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya, mwisho kwenye hospitali za rufaa za mikoa. Mtu akitaka kujiunga anajiunga hapa hapa na kadi anapewa, anakuja na kitambulisho chake chochote kinatambulisha yeye kama Mtanzania, ikiwemo hata barua ya serikali ya mtaa, anapewa bima hapa hapa na matibabu anapata kuanzia siku ya leo pindi tu anapopata kitambulisho chake.
Kigezo tu awe mkazi wa Temeke.
Kigezo tu au sio wa Temeke tu, wa Tanzania nzima.
Kumbe Tanzania nzima.
Tanzania nzima. Na bima hii pindi anapopata hapa hapa tu Temeke, huduma anapata nchi nzima. Lakini kujisajili anajisajili popote pale Tanzania hii.
Aha. Na gharama ni kiasi gani?
Gharama kwa mtu mmoja ni shilingi 40,000 kwa mwaka mzima, lakini kwenye kaya ya watu sita, nikimaanisha baba na mama na watoto wake chini ya miaka 21 wakiwa wanne, ni shilingi 150,000.
Shilingi 150,000 unaweza kuwa na uhakika wa kupata huduma bora za afya. Dada, tuambie, mnapata wateja wa kutosha hapa? Jitambulishe kwanza, wanaojiunga na bima hii ya afya iliyoboreshwa.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Linda Alex Munisi. Mimi ni mwandikishaji pia ni mratibu wa bima za ISH, SHF manispaa ya Temeke. Kwa wateja tunashukuru Mungu tunapata wateja wanakuja kwa ushauri, kukata bima, wengine kurenew bima zao walizokuwa wamekata zamani zimeisha muda wao, wanakuja kurenew, tunashukuru tunapata. Ndio.
Wanafika na kujiunga.
Wanafika na wengine watafuta wenyewe wanakupigia hadi simu. Mpo sehemu gani?
Sawa. Hii ni bima ya afya ya jamii iliyoboreshwa. Fika hapa katika banda la halmashauri ya manispaa ya Temeke ili nawe uweze kunufaika na huduma bora za afya.
Na unaweza kupata matibabu katika maeneo mbalimbali kama ambavyo tumeelezwa hapo. Na moja kwa moja tunafika katika sehemu nyingine, na hapa tumefika katika kitengo kingine, tunakutana na afisa biashara. Jitambulishe na utuambie mnafanya nini hapa kwa maonesho ya mwaka huu.
Kwa majina naitwa ZPZ, ni afisa biashara manispaa ya Temeke. Tu hapa kwenye maonesho ya Sabasaba kwa ajili ya utoaji wa elimu ya leseni, na kuzingatia sasa hivi tuna mfumo mpya wa leseni unaitwa Tausi, kwamba mteja ana uwezo wa kuomba leseni online akiwa eneo lolote lile, akiwa nyumbani kwake au sehemu yake ya ofisi, ana uwezo wa kupata leseni yake bila kufika physically kwenye manispaa zetu za Temeke.
Leseni ya biashara, ehe.
Leseni ya biashara. Biashara zote ambazo tunatoa leseni zote za biashara katika manispaa yetu, ana uwezo akaomba kwa kutumia online kwenye mfumo wetu mpya wa Tausi.
Mfumo wa Tausi, ni vigezo gani ambavyo mtu anapaswa kuwa navyo anapokuja hapa au anapotumia mfumo huu wa Tausi kwa ajili ya kupata leseni?
Vigezo ambavyo mtu anatakiwa, kwanza awe mfanyabiashara, anafanya biashara halali ambayo inatambulika kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, atahitajika awe na namba ya NIDA, kitambulisho, hata kama namba tu anayo, awe na TIN namba ya TRA, pia na awe na tax clearance. Akiwa na hivyo vitu vyote, basi anaweza akaingia kwenye kivinjari chetu au tunaita browser na akaendelea kufanya hizo application, baadaye akatouch hizo document nilizozisema hapa, then akapata control number huko kwa alipo, akalipia huko kwa alipo na akapata leseni yake huko kwa alipo.
Mambo yamerahisishwa zaidi.
Mambo yamerahisishwa na imekuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha wafanyabiashara manispaa Temeke kutembelea banda letu kwa ajili ya kupata mambo mazuri.
Asante sana kutoka Manispaa ya Temeke, unaambiwa mambo ni mazuri na ufike hapa ili uweze kufanya biashara yako katika njia halali. Na watu wa mapato pia wako hapa, kwa sababu unapofanya biashara unatakiwa pia kulipa kodi. Tufahamu katika maonesho haya wametuletea nini, atajitambulisha na kutueleza kile ambacho anakifanya hapa. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Daudi Msemo, ni mhasibu wa mapato. Katika maonyesho haya Sabasaba tumekuja na elimu kwa watumiaji wa bodaboda ambao tumewasajili katika vituo vyao viweze kutambulika na tuwaweze kuwafahamu na pia kuwashughulikia wakati wanapata matatizo ambayo ya kiutendaji. Kwa hiyo kama halmashauri kwanza tunavisajili vituo hivi vya bodaboda kwa kuvitambua, kwa kutambua kwamba viko katika maeneo ambayo sio hatarishi. Kwa hiyo tunakapowatambua sasa, mwisho wa siku tunawasajili kwa kutumia stika. Hizi stika hizi ni za kuonyesha kwamba huyu anatambuliwa lakini amelipa ushuru wa halmashauri ambao ni shilingi 100 kwa siku. Kwa hiyo tunawapokea kwa mwaka mzima ambao ni shilingi 360. Kwa hiyo kwenye siku 365 sio kwa 360 ambayo kila siku moja ni shilingi 100. Ni rahisi sana kwa wao na ni wanaweza kuafford hiyo kulipa. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni kuelewesha au kuelezea matumizi ya stendi zetu. Tuna stendi katika halmashauri ya manispaa Temeke, lakini pia tuna maegesho. Kwa stendi ni zile ambazo zinatoa huduma kubwa kama vile sehemu ya abiria kusubiria, sehemu ya abiria labda wakitaka kwenda washroom. Hizi ni stendi. Na stendi hizi tunachaji kiasi cha shilingi 2000 kwa kila gari kwa siku. Kwa hiyo tunataka watembelee banda hili tuwaambie athari za kutolipa ushuru wa shilingi 2000 kwa sababu kuna adhabu ambayo inaambatana ambayo ni kubwa sana kulinganisha na shilingi 2000 kwa siku. Ukishalipa stendi moja unatumia stendi zote kwa siku hiyo husika. Lakini pia kuna maegesho. Maegesho ni sehemu ambapo hakuna huduma kama vile ya vyoo na sehemu ya abiria kusubiria, kama ilivyokuwa pale Tandika, magari yanapaki kwenye mitaa ili kusubiria abiria. Basi tunawapa elimu kwamba maegesho yale ni shilingi 1000 tu kwa siku. Kwa hiyo hizo ndio bidhaa ambazo zipo, lakini pia kuna fomu ambazo zinatakiwa kija hapa wanazijaza kwa ajili ya kulipia haya maegesho, haswa haya ya bodaboda ambayo kwa mara nyingine tena amerudishwa halmashauri. Mara ya kwanza alichukuliwa na TARURA, lakini sasa hivi serikali imerudisha halmashauri kwa ajili pia ya utendaji wa halmashauri wako karibu zaidi na hawa husika.
Ni kwa nini ni muhimu kwa wananchi kuchangia mapato au kulipa hizi tozo au kodi kama ambavyo mnaelimisha hapa? Pengine mwingine hajui zinatumika katika masuala gani?
Zinatumika katika masuala ya maendeleo. Tuna mapato ya ndani ambayo tunazungumzia sisi kama haya ya stendi, maegesho, vibanda vile.
Yanatusaidia sisi katika ujenzi wa hospitali. Kwa mfano, kuna projekti kubwa sana ambayo imezinduliwa na mkuu wa wilaya lakini na mkurugenzi ya hospitali ya Zakhem ambayo mapato ya ndani yametumika kufinance mradi ule. Lakini pia ukienda Tandika kwenye maegesho yale utakuta kila mtaa sasa tunaweka barabara zile za zege. Kwa hiyo mwisho wa siku mapato yao yanayochangiwa kwenye hizi stendi ndio haya tunayoyaona. Kwa hiyo halmashauri haina sehemu nyingine ya kupatia fedha isipokuwa kwenye vyanzo vidogo vidogo kama hivi kwa shilingi 2000 hiyo, lakini inafanya makubwa zaidi.
Asante sana. Tunaambiwa kwamba nchi inajengwa na mwananchi, ndivyo ambavyo kama hapa unachangia mapato lakini yanaenda kusaidia huduma mbalimbali za kijamii kama ambavyo tumeelezwa hapo. Nafika katika sehemu nyingine ndani ya banda hili la halmashauri ya manispaa ya Temeke. Hapa kuna bidhaa ambazo zinaonekana ni bora kabisa. Tunaambiwa mitalanda, asali, zikiwa katika vipimo tofauti kabisa. Lakini pia kuna mvinyo au wine. Huu pia unapatikana hapa, na kule tunaona kuna almond, kuna bidhaa nyingine nyingi ambazo tutaelezwa na wahusika katika banda hili. Jitambulishe na kisha utatueleza kuhusu bidhaa mlizonazo hapa na pia kikundi chako.
Sawa, asante. Kwa majina mimi naitwa Sande Kichumvi, ni mwenyekiti wa kikundi cha Mitalanda Youth Group ambacho kikundi hiki kinashughulika na uuzaji na usambazaji wa asali jumla na rejareja. Lakini kikundi hiki kinatokea hapa hapa Temeke, kata ya Mbagala Kuu, ambao sisi pia ni wanufaika wa mikopo ya 10%. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha. Lakini pia nitoe wito kwa watu ambao wenye mahitaji ya asali. Kama unavyoona tuna package tofauti. Hii ni kilo moja ambayo sehemu nyingine wanauza 15,000, lakini sisi tunauza shilingi 13,000. Tunayo hii robo kabisa ambayo kwetu hapa ni shilingi 3,500. Lakini pia tukuacha watu wa chini kabisa ambao hii ni shilingi 1,500. Hii hapa shilingi 7,000. Kwa hiyo wale ndugu zangu ambao wana mahitaji makubwa ya asali, karibuni sana kikundi chetu, tunapatikana hapa kwenye banda la halmashauri ya Temeke. Lakini pia tunalo duka letu Mbagala rangi tatu. Kwa hiyo wale wenye kuhitaji asali nyingi zaidi, mahoteli, restaurant na sehemu nyingine, karibuni sana kwetu. Asante.
Haya, fika hapa katika banda la halmashauri ya manispaa ya Temeke ili waunge mkono vijana hawa ambao ni wanufaika wa ile mikopo ya 10% ambayo inatokana na mapato ya ndani ya halmashauri. Tunaona kuna bidhaa nyingine hapa, utajitambulisha na kutueleza kuhusu bidhaa hizi.
Kwa majina naitwa Shula Mwine, nipo kwenye kampuni ya DAG. Tunatengeneza, tunasambaza wine. Kuna aina mbili za wine, kuna wine sweet, white sweet, kuna red na sweet. Tuna pilipili. Pilipili tuna aina mbili ya pilipili, tuna pilipili za carrot, kuna pilipili za mbilimbi katika banda letu la manispaa ya Temeke. Tunawaomba watu wapite kwa wingi katika banda letu waje kututembelea, tunashukuru.
Na wewe umetuletea nini hapa?
Kwa majina naitwa Sharifa Hamidu. Ni afisa masoko katika kikundi cha Imalilo Nutrition Educators ambacho kinatokea katika manispaa ya Temeke. Tunatoa elimu ya lishe katika hospitali za manispaa ya Temeke zote. Pia ni waandaaji wa bidhaa za lishe ambazo mzuri ni asili, na pia ni wasambazaji pia wa bidhaa hizo. Leo hapa tupo katika banda la halmashauri ya Temeke katika maonyesho ya Sabasaba. Tuna bidhaa zetu hizo asili za lishe. Tuna unga wa uji ambao kilo moja ni 6,000, ni mzuri kwa watoto na mchanganyiko wa almond, viazi lishe, mbegu za maboga nyeusi na ngano isiyokobolewa. Pia tuna unga wa dagaa ambao ni mzuri kwa madini chuma, kwa wale wenye matatizo ya miguu, mifupa, ni mzuri. Tuna juisi ya kuongeza damu, hamu ya kula, afya ya macho, afya ya ubongo. Kwa sababu imeandaliwa vizuri na pia na mchanganyiko wa beetroot, ubuyu, viazi lishe na almond. Asanteni, karibuni.
Tunakaribishwa hapa na hapa tunakutana na Oldon Dona Lishe. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Happiness Papius, ni msimamizi mkuu wa Oldon Foods. Tunajihusisha na usindikaji wa bidhaa lishe. Tuna unga wa dona ambao tunauandaa tofauti kidogo. Tunatumia makaushio maalumu kuanika nafaka zetu ili kulinda zisipate mavumbi, zisipate mionzi au miale ya jua ambayo inaweza kuathiri hizi nafaka. Kwa hiyo unga wetu ni mzuri. Unga wetu ni mzuri, tunauosha, tunaanika kwenye makaushio maalum kulinda virutubisho visipotee. Kwa hiyo tunawakaribisha watu waje watumie Dona Lishe ili kuweza kujiongezea afya katika miili yao. Lakini pia dona yetu sio chungu. Watu wengi wamekuwa wakiogopa kutumia unga wa dona, wanasema ni mchungu. Unga wetu ni mzuri, una ladha na kuongezea, tumeuongezea miogo kwa ajili ya kuleta ladha kidogo. Kwa hiyo tunawakaribisha, ni mzuri kwa watoto wadogo kuanzia miezi 6, wazee, kina mama, kina baba. Karibuni sana katika banda la Halmashauri Manispaa ya Temeke ili muweze kupata dona tofauti na ile ambayo tumeizoea. Lakini pia tunaandaa unga wa lishe kwa ajili ya watoto wagonjwa na watu wa rika zote. Kama tulivyosema, nafaka zetu zina ubora kwa sababu tunatumia makaushio maalum ambayo yanalinda nafaka zibaki kwenye ubora ule ule, zibaki na virutubisho vyake. Karibuni sana ili muweze kujipatia kwa gharama nafuu. Hii ni gramu 850 utaipata kwa shilingi 6,000, lakini unga wa dona utaupata kwa shilingi 2,500 kilo moja. Tuna package ya kilo moja, lakini pia tuna package ya kilo 2 kwa shilingi 5,000. Karibuni sana ili muweze kuimarisha afya zenu. Asante.
Aya, asante sana, mnakaribishwa hapa ili muweze kuimarisha afya zenu. Bado tupo ndani ya banda hili na kuna huduma nyingi, bidhaa za kila aina unazipata hapa. Halmashauri ya Manispaa ya Temeke tunakutana na washiriki wengine hapa. Tafadhali utasimama kujitambulisha na kueleza bidhaa ambazo mnazo hapo.
Kwa majina naitwa Emma Kisanga, natokea kampuni ya Johnson Lishe, ni watengenezaji na wasambazaji wa unga wa sembe na unga wa dona wenye virutubisho. Ndio. Unga wetu sisi tunachanganya, tunatumia mahindi meupe na pia tunachanganya na virutubisho kwa ajili ya kukinga mwili na afya ya binadamu. Lengo kubwa la virutubisho hivi katika unga ni kutokomeza na kuzuia udumavu kwa utapiamlo kwa watoto wadogo, kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema, zuia udumavu, tokomeza utapiamlo kwa watoto wadogo.
Asante. Kwa majina naitwa Davina Richard, kikundi chetu kinaitwa Tumaini. Tunahusika na pilipili, tunahusika na tambi. Hizi ni pilipili za mbilimbi za kusaga. Hizi ni mbilimbi ambazo hazijasagwa. Tunapatikana Temeke, namba za simu 0713717243. Karibuni, tutatengeneza kila kitu. Culture tunafundisha bei rahisi. Karibuni.
Kwa jina ninaitwa Fidea Cosmas, kikundi chetu kinaitwa Jikwamue. Tunajishughulisha na utengenezaji wa batiki, vile vile tunashona kama hizi, na vile vile tuna miradi mingine ambayo iko nyumbani ambayo tumenufaika na hii mikopo ya Mama Samia 10%. Tuna miradi ya kusambaza maji nyumbani na tunafundisha wanafunzi kwa yule anayehitaji kufundisha kutaka kujua kutengeneza batiki.
Asante sana. Karibu ujitambulishe.
Asante. Mimi naye kwa majina naitwa Tatu Mustafa Saidi, natokea Makangarawe, wilaya ya Temeke. Tunajishughulisha na sisi ni wajasiriamali, tunatengeneza mafuta halala za ngozi yanayolainisha ngozi, fangasi, utangotango. Pia tunatengeneza mafuta ambayo tuna mafuta ya mnyonyo, tunatia na dawa zetu za asili za nyumbani ambayo inasaidia kwa kuchua, inapona kabisa ganzi, aliye paralyze. Mafuta ni mazuri sana, mtu ambaye paralyze, ambaye ame stroke, unachua kama massage, basi mwili unakuwa vizuri. Pia vile vile tunatengeneza viungo vya chai, pia tunauza asali. Asali zetu ni nzuri sana, tunatoa Tabora. Nusu lita moja tunauza 12,000, nusu lita shilingi 6,000, robo shilingi 3,000. Kwa namba zetu tunazopatikana ni 0715 22 20 97. Tunatoka Makangarawe, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Naitwa Julieta Novat Bakebwa, ni mjasiriamali mdogo kutoka Gaki Investment. Sisi tumeleta mafuta ya nazi, mafuta ya nazi ya mgando pamoja na mafuta ya nazi ya maji ambayo yametengenezwa pasipo kupikwa, yani yameanikwa alafu yakachujwa. Ni mafuta mazuri sana kwa watoto na watu wazima. Na katika kipindi hiki cha Sabasaba utapata mafuta kuanzia gramu 500, gramu 300 pamoja na gramu 100 na gramu 30. Na kwa Haya ya maji pia utapata kwa gharama nafuu sana. Bei zetu ni kuanzia shilingi 1000. Lakini pia sisi Gaki Investment pia tuna viungo vya chakula. Kuna viungo vya chakula vya chai, vya pilau, vya nyama, aina mbalimbali ya vyakula. Lakini pia tumetengeneza milk booster. Hii inamsaidia mama ambaye anakaribia kujifungua na yule ambaye ameshajifungua kupata maziwa kwa urahisi, kwa sababu tunajua watu wengi sana wana shida ya maziwa. Kwa hiyo tumeamua kutumia vyakula kutengeneza maziwa. Na kwa hapa Sabasaba tupo banda la Temeke. Jamani, karibuni sana. Banda letu la Temeke lina vitu vingi na ni vizuri sana. Mtembelee, mjifunze, lakini pia pamoja na kujifunza pia mnunue. Karibuni sana. Namba zetu za simu tukiwa nje ya Temeke unaweza kutupata kwa 0717 58 02 07. Tutafute, tutakushauri na tuende pamoja. Kazi iendelee.
Haya, kazi iendelee. Karibu pia hapa tunaona kuna vitu vingi vizuri kabisa.
Kwa jina naitwa Fatuma Asmani Mwambashi, ni mwanakikundi Ajiwezeshe Group Utasafu. Tuko katika kata ya Mibulani, Temeke. Kwa hiyo sisi tunatengeneza mikoba, tunatengeneza mashuka, tunatengeneza mikeka, tunatengeneza na vitu vya mapambo mapambo. Tunaishukuru manispaa ya Temeke, simu tumepata na mkopo wa 10%, tuna bajaji 4 na tuko karibu ya kumaliza mwezi wa 8.
Haya, mambo mazuri hayo kutoka Temeke. Karibu pia utuambie ulichotuletea katika Sabasaba ya mwaka huu.
Kwa majina naitwa Sofia Gorino Mage, natokea kata ya Kurasini, wilaya ya Temeke. Sisi pia tunajihusisha na mikoba kama hii hapa, na hii vikoba tumebuni wenyewe hivi hapa tunatengeneza, pamoja na nguo hizi hapa na mabatiki haya yote tunatengeneza wenyewe na tunaenda tunashona wenyewe.
Na hizi mnatumia malighafi gani au bidhaa?
Hizi hapa wanatumia ni magazeti haya. Haya ni magazeti, wanatengeneza magazeti pamoja na unga wa ngano, wanabandika ndo kinatokea kitu kama hiki.
Naitwa Isha Mohamed Ali, ni katibu wa kikundi cha vijana Kilame Group kinachopatikana kata ya Chamanzi. Tupo hapa kwa ajili ya kuwaonyesha bidhaa zetu tunazozalisha za mikanda ya gypsum pamoja na kama unavyoona mikanda ya kaki na maua. Bidhaa zetu ni rahisi kulingana na watu wengine, na ukija kiwandani unaweza ukapata ofa yetu hii ya Sabasaba.
Kiwanda chenu kiko wapi na mnapatikana?
Kipo Chamanzi, kipo Chamanzi, kipo Chamanzi. Karibu sana.
Haya, asante. Na hapa tunaona kuna bidhaa za maziwa bila shaka. Karibu, jitambulishe mama, nawe utuambie kile ambacho umetuletea hapa Sabasaba. Tunaondoka na afya njema kabisa.
Naitwa Teddy Minja, natokea Kurasini, wilaya ya Temeke. Mimi ni mjasiriamali, nasindika maziwa. Kama unavyoona hapa tuna yogurt ya strawberry kwa ujazo wa mils 1000, ni lita 1. Na hii hapa ni mtindi ambao ni plain, hauna chochote, yani hatuja hadi chochote, kwa ujazo wa nusu lita. Karibuni sana Temeke.
Na hii ya lita 1 ni shilingi ngapi?
Shilingi 5,000.
Na hii?
Hii shilingi 2,000.
Haya.
Karibuni sana.
Asante sana. Karibu hapa tunaona pia kuna bidhaa za korosho na nyinginezo. Karibu tujitambulishe na utuambie ulichotuletea.
Mimi kwa majina naitwa Kurwa Mambo, ni mjasiriamali wa korosho. Tunaanza korosho tangia ikiwa haijabanguliwa mpaka tumeifikisha kuithamanisha kama hii. Tunaibangulia Mtwara, lakini tunaiokea hapa hapa Dar es Salaam, tuko Kibada. Korosho kama hii hapa imeokwa, imewekwa pilipili, inauzwa shilingi 12,000 gramu 500, sasa na nusu kilo. Hii hapa mbichi inauzwa shilingi 11,000 nusu kilo. Na hii hapa inauzwa shilingi 6,000. Lakini pia tunaweka korosho ambazo zinawekwa viungo kama pilipili, gramu 100 tunauza shilingi 2,500. Lakini pia tuna bata au siagi ya korosho. Hii hapa tunauza shilingi 9,000. Hii hapa tunauza shilingi 12,000. Bidhaa zetu ni chakula kabisa, pia zinalishe kwa watu ambao wana pressure, ni chakula kizuri sana. Pia tunawakaribisha kuanzia, tunauza korosho kuanzia tani 1 mpaka gram, mpaka kilo atakazotaji mteja. Tunawakaribisha sana.
Mtazamaji, kama ambavyo tunafahamu zile fedha 10% zinazotolewa kwenye mapato ya ndani ya halmashauri huwanufaisha Vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Na hapa tuna mwakilishi mmoja kutoka kwa vikundi vya wenye ulemavu kwa halmashauri ya manispaa ya Temeke. Tuambie umenufaikaje na ujitambulishe kwanza.
Jina langu kamili naitwa Ali Bofu, ali maarufu naitwa Man Bizo. Nimefaidika vingi mikopo, imenifaidisha kwa sababu kutangaza pia biashara yangu inayotengeneza na kujikimu hasa kwa mahitaji ambayo yapo ya kifamilia zaidi. Kama unavyoona biashara yangu ni hapa, ambayo hii ni karatasi, yani magazeti ambayo magazeti yale yanatumika tayari, yameshasomwa tayari, mimi huwa nayachukua. Sawa, nayatengeneza yale magazeti. Na hivi hapa unavyoona ni vijiti vya rambaramba ambavyo watu washatumia, mimi navichukua na naviosha na videsign, vinakuja napatikana ua la kuweka mezani kwa ajili ya kujikimu na maisha mengine yanaendelea baadaye.
Sawa sawa. Mpo kwenye kikundi na kwa wengine mnanufaikaje?
Tuko kwenye kikundi na wengine tunafaidika kama mahitaji ambayo tukipata soko linapoondoka ama inavyotambaa biashara yetu, basi na maendeleo tunafaidika.
Haya, mtazamaji, ukifika katika banda hili la halmashauri ya manispaa ya Temeke utapata kuzungumza na kaka yetu hapa pamoja na wajasiriamali wengine ambao wameleta bidhaa mbalimbali. Mtazamaji, tumeona mambo mengi na mazuri katika banda hili la halmashauri ya manispaa ya Temeke. Tuhitimishe sasa na Alina Mgonja, afisa maendeleo ya jamii. Ni kwa namna gani mnahakikisha hivi vikundi vinafanya vizuri kama ambavyo tumeshuhudia hapa?
Asante ndugu mtangazaji. Vikundi hivi tunahakikisha vinafanya vizuri kwa kusimamia ubora wa bidhaa zao, kwa sababu asilimia kubwa ya vikundi ulivyoviona viko 13. Katika vikundi 13, vikundi 11 vimewezeshwa kupata mkopo kutoka kwenye asilimia 10 ya mapato ya ndani ya manispaa ya Temeke ambayo inakopeshwa kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Katika hivyo 11, vikundi 8 ni vya wanawake na vikundi 3 ni vya vijana. Kikundi cha walemavu kipo kwenye mchakato, kinaendelea na taratibu za kupata mkopo. Lakini pia kwenye banda letu tuna wajasiriamali 4 ambao ni binafsi ambao tuko nao ni wakwetu, wadau wetu wa manispaa ya Temeke. Kwa hiyo kwa serikali kuwawezesha kupata mkopo na sisi kusimamia utendaji wao katika kuandaa bidhaa zilizo bora ndio imesaidia mpaka leo hii unaona tumeweza kuwa na bidhaa ambazo ni nzuri na bora kama ambavyo zimeonekana. Tunawakaribisha sana ndugu watazamaji katika banda letu la manispaa ya Temeke. Karibuni, hamtajuta, mtafurahi sana.
Haya, tumekaribia mtazamaji, nawe usikose kufika hapa banda la SLU. Ukiingia ndani unakuta halmashauri ya manispaa ya Temeke, uweze kuwaunga mkono wajasiriamali wenye bidhaa bora kabisa. Mimi ni Flora Mwano, endelea kuwa nasi TBC katika vipindi hivi vya Sabasaba mwaka 2023, tukisema Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji.
Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo, Sabasaba, wowo, tufurahie Sabasaba.